Tumerejea hapa na sasa ni wasaa wa Kigoda. Kama kawaida kwenye Kigoda huwa tunakuwa na wageni kuzungumza masuala mbalimbali ambayo yanakugusa wewe mtazamaji wetu. Na kwenye Kigoda leo tunaye Miss Fortunata. Nimepatia jina lako.
Yeah. Asante sana, shukuru.
Yeye ni mental health advocate.
Yes.
Ndio Kiswahili chake, huyu ni mtu wa namna gani?
Mshauri
Kwa Kiswahili unaweza sema mwanaharakati au msemaji wa masuala ya afya ya akili.
wa masuala ya
Yeah.
Okay.
Na nimekuwa nikijitolea kufanya hivyo kwa sababu niliona kwenye jamii hakuna elimu ya kutosha, na kwa namna moja au nyingine personal experiences, yani kuna vitu ambavyo mimi nimevipitia including kumuuguza mgonjwa wa akili, nikaona ni vyema nikatumia nafasi hiyo kutoa elimu kwa ajili ya watu wengine.
Okay.
Yes.
Wakati na kutokea hiyo ulikuwa una idea yoyote ile kuhusiana na masuala ya afya ya akili?
No. Wakati tunapata mgonjwa kwenye familia hatukuwa, personally sikuwa na uelewa kabisa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilitokea kama mtu mwingine kwamba unapata mshtuko kwamba hiki ni nini, nafanyaje, naanzia wapi? Na kwa sababu hakuna elimu, hakuna uelewa, kilikuwa ni kitu kigumu kukipokea, kilikuwa ni kitu kigumu pia kudeal nacho, na ni watu wengi pia wanakutana na hiyo changamoto.
Ilikuwa mwaka gani hiyo?
Mara ya kwanza.
Na utupe picha kidogo ilikuwaje mpaka sasa wewe ukajikuta umeingia kwenye wanaharakati wa masuala ya afya ya akili?
Okay. Mara ya kwanza kabisa hii hali ilimtokea mdogo wangu tarehe 30 mwezi wa 12 2019 ndio alianza kuumwa, na tukio lilitokea kwamba tunapigiwa simu anataka kujirusha gorofani.
Okay.
Lakini siku za nyuma alikuwa mzima, anaongea, anacheka, anafanya kazi zake. Kipindi hiko alikuwa anafanya kazi sehemu, he was an IT supervisor. Yes, kwa hiyo kupata ile simu ndio mnaanza sasa kushtuka, yaani ni nini hivyo. Na kutokana na changamoto tulizokutana nazo kwenye uelewa, kwenye kuuguza, baadaye ikapelekea kwamba sasa niwe na ile kiu na hamasa ya kujifunza zaidi na kusaidia watu wengine. Yeah.
Na ukaenda kusoma masuala ya afya ya akili ama ilikuwaje?
Sijaenda darasani ila kitaa kimenifundisha. Kitaa pamoja na kuna mara kadhaa huwa naenda kuonana na wataalamu pale Mirembe kwa sababu ile ni hospitali ya kitaifa inayodeal na afya ya akili. Kwa hiyo wanaenda kujifunza pale, lakini pia wanajifunza online hivyo. Ila basically ni zile experiences ambazo kumuuguza mgonjwa kuanzia 2019 unajikuta unataka kusoma kila kitu. Ukiandikiwa dawa unataka kujua inasaidia nini. Ukienda sehemu kwenye huduma unataka kujua wanafanya nini. Maana mpaka kuna muda niliuliza, mnampitisha kwenye CT scan labda, mna search kichwa, mnaangalia kichwa hivyo. Kwa hiyo ni yale maisha ambayo niliyapitia yakani.
Amepona?
Ameshafariki.
Amefariki.
Yes, kafariki mwaka huu mwezi wa 5 tarehe 2.
Oh. Oh. Oh.
Amefariki kwa tatizo hilo hilo.
Kwa asilimia kubwa tuseme ni tatizo hilo, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa ana maumivu ya vitu vingi, alikuwa ameishi kwenye denial ya vitu vingi ambavyo ndo kwenye jamii pia watu wanakutana navyo. Unaona? Mfano sisi tumekulia kwenye dysfunctional family. Sasa kwa Kiswahili sijui inatumikaje. Zile familia ambazo hazina umoja, hazina upendo, kwa hiyo upendo ile kutoka kwa wazazi it was not easy, lakini tulikuwa tunashuhudia vipigo hivi na hakuna msaada wote tulikuwa tunapatiwa wa kiakili. Na ni kwenye jamii yetu iko kitu kipo.
Yeah.
Yaani kipo, wazazi watapigana, wakimaliza watatafutiwa msaada wazazi, watakalishwa chini labda na viongozi kusuluhisha.
Kusuluhisha wanaachwa.
Ila watoto waga hawakumbukwi, wanaachwa. Sasa kumbe ile kitu inakaa na mtu anaendelea kupata changamoto zingine zinaongezeka, zinaongezeka, mwisho wa siku anakuja kupata msongo wa mawazo, anapata ma depression hivyo.
Na unadhani hiyo ilikuwa ni sababu ya ndugu yako kupata hilo tatizo?
Sababu nyingi sana. Ni nyingi sana sana sana. Hiyo ni mojawapo. Na ukifuatilia au ukisoma sana kuhusiana na afya ya akili, Kiini au sehemu kubwa ya tatizo hili na chanzo cha hili changamoto za afya ya akili ni kwenye familia. Ya, kwa sababu mtoto anavyokuwa pale akipata changamoto yoyote kama hivyo, anashuhudia vipigo, yupo kwenye dysfunctional family labda, au hashuhudii vipigo ila yupo kwenye familia fulani ambayo haimuonyeshi upendo hivyo, au anaishi labda na mzazi mmoja and then mzazi mwingine yuko very bitter. Unaona, akiendelea kukua bila kusaidiwa kiakili, manake ana nafasi kubwa yeye kuja kupata changamoto na magonjwa ya akili huko mbeleni, kwa sababu hakuna mtu ambaye hapitii changamoto, unaona? Lakini kama asipopata msaada wa kiakili, chochote kinachotokea kinaenda kuongezeka pale. Na kwa mfano umetoka kwenye dysfunctional family, mtu akikuumiza kidogo una recall sasa, "Ah, I was seeing my mama, mamangu alikuwa anapigwa." Kwa hiyo inaongezeka tu kwamba okay, labda mimi sifai kwenye jamii, labda watu hawanipendi, labda mimi ni mtu mbaya. So sababu ni nyingi na vitu ni vingi, ila vitu viliendelea kuongezeka bila yeye kupata msaada. Kwa hiyo mpaka tunakuja kujua ndio hiyo Disemba 2019, hapo tayari ana miaka 20 na kitu, kitu ambacho sasa alikuwa na vitu vingi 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 sana.
Sawa, leo mtazamaji, tunajadili hapa kwa pamoja namna bora ya kuishi na watu wenye changamoto za afya ya akili. Tupata uzoefu kutoka kwa Fortunata na tutaelekezana hapa masuala mbalimbali ambayo pengine watu wamekuwa hawayafuati na tayari wana watu hao wenye changamoto za afya ya akili nyumbani, wanauguza na hawafahamu namna gani ya kuweza kuishi nao, na ndio ile sasa unakuta mwisho wa siku mara nyingi watu wanaishia kuwa wamefungiwa tu ndani, fungwa kamba, mfanyeje na vitu vingine kama hivyo.
Yeah.
Kwanza tufahamu Fortunata, watu wenye changamoto za afya ya akili ni watu wa namna gani unapokuwa naye kwenye familia?
Yes. Ah, watu wenye changamoto za akili, unajua kwanza mpaka umjue mtu mwenye changamoto ya afya ya akili kwenye jamii yetu ni mpaka sasa mtu akianza kuwa na tabia za utofauti sana. Kama hivyo anataka kujirusha gorofani ndio mnaanza he, huyu ana tatizo.
Sio kawaida yeye.
Sio kawaida, lakini kumbe kunakuwa kuna viashiria huko nyuma. Labda mtu halali, mdogo wangu alikuwa halali. Alianza tu kuanza kukosa usingizi. Sasa sisi tulikuwa tunajua anapenda kufanya kazi. Kwa hiyo anaamka, yeah, kipindi anafanya kazi alikuwa IT supervisor.
Na alikuwa anafanya kazi.
Yeah, kwa hiyo anaweza kaa yuko macho ile saa 9 alfajiri, unajua tu ni kawaida, na yeye mwenyewe anaona it's fine. Hivyo. Kwa hiyo kwenye jamii mpaka kumjua mtu kama hauna uelewa ni mpaka awe amefika hiyo stage ambayo sasa imeshakuwa critical. Lakini kama una uelewa unaweza ukagundua mapema. Mfano, unaniona mimi leo tunaongea vizuri, kesho unanikuta ni mtu ambaye nina mahasira hasira, naongea peke yangu, ama ni mtu ambaye kitu kidogo tu nataka kupigana, tayari wewe unaweza ikawa hatarishi kwamba unaniona huyu mtu anahitaji msaada, kwamba inabidi apelekwe kwa mtaalamu asaidiwe, au ni mtu ambaye nalia, au mtu ambaye anajitenga. Tuko hapa ofisini lakini break time hamnioni, naenda kujifungia chumbani peke yangu kwenye chumba kingine. Tayari hizo ni viashiria kwamba jamani, huyu mtu pengine anahitaji msaada, tuongee naye tujue tunamsaidiaje. Yeah. Kwa hiyo kwenye jamii, kwenye stage za awali mara nyingi ni hatuwatambui watu, na ni kwa sababu hatuna uelewa na elimu ya kutosha kuhusiana na changamoto hii. Yeah.
Kwa sababu hatuna huo uelewa mkubwa zaidi, angalau tumekuwa sasa tukidodosa hapa na pale. Viashiria vikubwa zaidi ambavyo unaweza ukaanza kuviona na ukahisi pengine hii inaweza kuwa ni tatizo hili, ni viashiria gani hivyo? Kwa kutumia uzoefu wako na mtu ambaye pia umewahi kuishi na hivyo.
Yes, kwa kutumia uzoefu, kwa sababu mimi sio daktari. Kwanza kuwa na afya ya akili, afya ya akili yenyewe, mental health, ni ile mtu ambaye sasa anafikiri kiusahihi, anatenda kiusahihi, anaongea kiusahihi. Kwa hiyo kuwa na changamoto manake mtu ambaye tuna expect sasa hivi hapa maybe asimame, tunamwona analala, ikifika session analala au anagaragara, lazima tuanze kupata
Mashaka kidogo.
tupate hiyo mshtuko kwamba kuna kitu hakiko sawa. Kwa hiyo mtu akiwa tu anaenenda tofauti na vile ambavyo tunatarajia, tayari huyu mtu inabidi apatiwe msaada. Tunatarajia mtu by saa 9 usiku amelala, saa 8 amelala, lakini mtu anakaa siku 2 siku 3 halali. Kwa nini?
Anakuambia sipati usingizi.
Na nyie mlikuwa mnajuaje kama halali?
Nilikuwa naishi naye. Tulikuwa tunaishi nyumba moja. Kwa hiyo unaamka usiku labda unaenda kunywa maji au anafanya, unamkuta yuko macho na laptop anafanya kazi. Na sio kwamba alikuwa analalamika kwamba naumia kitu. Unakuta mambo poa, wewe hujalala, kuna kitu namalizia. Lakini kumbe ni usingizi alikuwa hapati. Yeah. Baadaye akaanza kukosa hamu ya kula. Akaanza kushindwa kula. Na kwenye jamii yetu mtu akianza kushindwa kula, unakimbilia atakuwa na malaria. Lakini kumbe minyoo, tunampa mtu midawa ya minyoo.
Wengine wanasema minyoo.
Sasa kaanza kushindwa kula. Wewe mbona hauli? Mna sijui sijisikii kula hivi kidogo, nitakula baadaye. So ikaenda baadaye akawa kabisa anashindwa kula kabisa kabisa kabisa. Anakaa hata wiki au anakula kidogo, yani unajua portion kwanza ya mkaka uwaga inaeleweka. Kwa hiyo wewe mbona hauli? Anakuambia nitakula.
Mbona kama mimi siku hizi nakula kidogo sana. Au nina dalili
Dalili za changamoto ya akili mtu yeyote anaweza kupitia, kwa sababu kwenye maisha yetu tunakutana na vitu tofauti tofauti, naelewa, na kila mmoja wetu ana namna tofauti ya kupokea vitu na pia kudeal navyo, kuvichanganua, kukabiliana navyo.
Yeah.
Kwa hiyo changamoto ya afya ya akili inaweza tokea mtu tu amekosa chakula leo, amekosa na kesho, ile pressure, sina chakula, fulani anakula. Ukiingia kwenye social media unaona mtu amechafua meza, huyu mtu anaanza kupata msongo wa mawazo ambayo inapelekea yeye kwa mgonjwa.
Na watu wengi ikitokea hivyo kwenye familia, wakati mwingine unaweza kuwaza ushirikina.
ushirikina labda, au kalogwa huyu.
Amerogwa.
Hamkufikiria hivyo pia?
Na tena alikuwa na nafasi kazini. Ah.
Binafsi mimi nimeokoka. Kwa hiyo hiyo hali ilivyotokea kwa mdogo wangu, tulifanya vyote.
Mm.
Tulimpeleka hospitali. By that time tulikuwa karibu na private hospital. Kwa tulimpeleka, ndo tukaja kugundua kwamba hali yake hapokelei kwanza kwenye hospitali ya private. Unaona changamoto zilivyo, na ndo hospitali ya karibu. Kwa hiyo hatukupokelewa pale, tukaelekezwa pa kwenda. Lakini katika yale matibabu tukawa pia tunapambana na maombi, kwa sababu mtu ambaye umekuwa naye miaka yote, mimi mdogo wangu amenifuatia. Kwa hiyo unamwona mzima and then ghafla anaongea peke yake, anaanza kuundress nguo. Yani ni kitu ambacho utaachia madaktari, lakini personally nikawa pia niko kwenye maombi pia, nikawa namuombea. Yeah.
Mm.
Hata kuna kipindi ilifika tuliambiwa na madaktari hali yake yani imeshindikanika, ilikuwa imefika stage mbaya, na wakatushauri kama tunaweza tukatafuta pia mbadala mwingine wa kumsaidia. Iko kipindi ilinifanya pia niwe karibu sana na Mungu. Naelewa, yeah. Kwa hiyo binafsi mimi matibabu ambayo nimekuwa nikiyatumia kwa mdogo wangu ilikuwa ni hivyo, hospitali pamoja na maombi.
Maombi.
Yeah, kusali yani.
Mm.
Lakini watu wa karibu, majirani wengine, jamii inawazunguka, hakukuwa na hizo mitazamo kwamba huenda pengine hebu jaribuni hata upande fulani, labda inawezekana kuna ushirikina ulikuwa umepenyezwa ndani yake.
Zipo, na mtu wa karibu kabisa unayemheshimu anakufuata anakuambia mimi na dawa, mimi ni mtaalamu.
Mm.
Mdogo wako unachelewa tu, mimi nikimsaidia anapona. Unaona? Wewe unamwangalia, unasema mimi ni namwamini Mungu sana kiasi kwamba ninaamini kwamba mtu yoyote ambaye ana uwezo hawezi kuzidi uwezo wa Mungu. Kwa hiyo mtu mpaka anakuambia mimi naweza, nina dawa, nikawa naona kama Mungu yeye mwenyewe tunamuomba, na madaktari pia wanafanya, kwa sababu sisi tulijitahidi kutafuta madaktari bingwa kumsaidia yeye. Ila hizo imani zipo mtaani na kwa asilimia kubwa watu wanapotelea huko.
Tunaona hizi imani za namna hii zinaweza kuwa zinachangia labda kukwamisha jitihada za kuwasaidia hawa watu wanaopitia changamoto za namna hii.
Yeah, zina mchango mkubwa kukwamisha watu kupata msaada, lakini tutarudi pale pale, ni kwa sababu ya elimu. Elimu haipo ya kutosha. Mimi wakati nasoma nilisoma magonjwa mengine, tulikuwa tunafundishwa, tunasikia hiki tunasikia hiki, lakini sikuwahi kusikiaga kuhusiana na afya ya akili. Kwa hiyo swala la afya ya akili nimekuja kukutana nayo kwenye situation ya mdogo wangu.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo kama mimi ambaye nimeenda shule sijawahi kukutana na hiko kitu au sijawahi kupata uelewa wa hiko kitu, je, ambaye hajaenda shule ikitokea hilo tatizo kwenye familia atampeleka wapi? Obviously ataamua kumpeleka kwa mganga.
Na ukiangalia jamii haielewi, ukiwa na mgonjwa wa hivi wanakutenga, wanakucheka. Unaona? Kwa hiyo mtu anaona niende wapi? Mtoto wako anaweza akaonekana tu anamuogopa. So hata mtu anayekuwa anamhudumia mgonjwa pia anahitaji pia kuwekwa karibu na kusaidiwa, kwa sababu jamii haielewi.
Yeah, sawa. Turudi sasa kwenye mada yetu, namna bora ya kuishi na hawa watu wenye changamoto za afya ya akili. Jamii wenye wagonjwa huko nyumbani, ni vitu gani ambavyo ni muhimu sana kuvifanya na vitu ambavyo hawatakiwi kabisa kuvifanya wanapokuwa na huyu mgonjwa kwenye familia?
Cha kwanza kabisa ni kupokea hiyo hali. Yaani huwezi kwenda mbele kama hujapokea hilo swala kwamba nina na kukubali nina mgonjwa mwenye hii tatizo.
Na kukubali.
Na kwenye kupokea ni itakusaidia au kurahisisha hata kutomficha mgonjwa na utakuwa proud naye. Hiyo iko ni kitu cha kwanza, kwa sababu unayeuguza usipopokea utaweza kumsaidia mgonjwa. Wagonjwa hivyo wana changamoto sana sana sana. Wanahitaji upendo sana, wanahitaji kuthaminiwa, wanahitaji kueleweka, na lakini kikubwa zaidi wanahitaji kuonyeshwa kwamba wanathaminiwa na kuwasikiliza, kwa sababu kuna muda ni wanaongea au unakuta hivyo anafanya vitu havieleweki, ana misbehave, labda ana undress nguo. Wewe kama haujapokea na haujui jinsi ya kumsaidia, unaweza ukaanza kumzabua au unaweza ukaona anafanya makusudi, na ndio kwenye jamii iko kitu kipo. Unaona mgonjwa anaumwa, badala aongeleshwe vizuri, asaidiwe, mgonjwa anaumwa anafokewa. Wewe naye unazidi bwana, ndio ukanywe tena. Unajua kuna mtu anapata tatizo la akili, akifeel ile hali inataka kutokea, anaenda kunywa pombe. Unaona? Kwa hiyo anapokuwa anakunywa pombe anajaribu labda kujisaidia, ila sasa wanaomuuguza wanaona anafanya makusudi, wanamfokea. Kwa hiyo lazima wapate elimu, ila kikubwa wanahitaji kuonyesha upendo, kuwathamini, na kikubwa kuliko ni kuwapeleka kwenye matibabu. Kuwapeleka kwenye matibabu, waone wataalamu wa afya ya akili, lakini pia wasimwache Mungu. Iko ni kikubwa sana. Ya, maana hakuna kitu ambacho mtu anaweza akafanya bila nguvu za Mungu. No, yeah.
Yeah. Kuna umesema hapa kwamba wakati mwingine wewe unayeuguza unaweza ukaona kuna vitu anavifanya ukahisi kwamba mbona ni makusudi sasa
Yeah.
Makusudi, yeah.
haya, wakati hiki tumeshamkataza mara kadhaa na bado anarudia rudia kufanya. Hiyo kuwa unamgombeza na kumtamkia maneno mabaya wakati mwingine inaendelea kuchangia kuongeza lile tatizo lake.
Inachangia, inakuwa inaongeza tatizo, kwa sababu yeye anaumwa na hajajifanya kuwa vile, anahitaji msaada, na ndani yake, mfano tungekuwa tunaweza kufunua ndani, na nadhani wanakuwa wanasema jamani, hivyo hamnielewi, naombeni mnisaidie, na hisi huwa iko kitu anacho ndani. Kwa kama mtu haeleweki, anaongezewa tena mzigo mwingine, inazidi kumfanya aumie. Mimi binafsi kuna kipindi niliwahi kuwaza kwamba inawezekana hata wale wagonjwa wa mitaani tunaona wamefika level ya kuwa mtaani, ni kwa sababu pia wamekosa upendo, wamekosa kueleweka hivyo, na wamekosa watu ambao wameamua kusimama naye, kwa sababu kwangu mimi mdogo wangu sikumwacha, and I was so proud of him kwenye hali yoyote ile nilikuwa naye, na hata kipindi ambacho tunatafutana mtaani, maana tulifika mpaka level hiyo, anachomoka, mnaanza kumtafuta mtaani. Kipindi namtafuta mtaani, unachoka, unaita boda, unapanda, unamfuatisha kwa nyuma mpaka anavotulia, unamchukua, mnarudi nyumbani. Kwa hiyo kikubwa wanaouguza pia wanahitaji kuwaona wataalamu wa afya ya akili ili wanaweza kusaidiwa, sio kitu kirahisi.
Inaweza ikakusababishia tatizo la afya ya akili pia mwenyewe.
Hadi wewe unayeuguza unaweza ukajikuta unapata changamoto hiyo.
Ilichukua muda gani wewe kupokea hiyo hali na kusema kwamba hili ni tatizo na mimi ndio natakiwa kumsaidia?
Nadhani tatizo lilivyotokea niliendana nalo tu, kwa sababu kwanza tulikuwa peke yetu, tuna mama. Kwa hiyo mimi ibidi nisimame kama mama na kama dada. So tatizo lilivyotokea sikuwa na mtu wa kumwachia. Unajua kuna ile tatizo linatokea mtu anasema nitampeleka kwa shangazi. Mimi sikuwa na mtu wa kumwachia. Kwa hiyo kwenye kupokea Nilikuwa nalia sana, but I had people ambao nilikuwa naweza kuwasiliana nao, kuongea nao. Dawa kubwa pia ya kutatua baadhi ya changamoto za akili ni kuongea na watu ambao wanaweza kukusaidia wewe kutulia. Kwa hiyo nilikuwa naongea na watu na wakawa wananisaidia, kwa hiyo ilinirahisishia mimi kupokea tatizo, ingawa kulizoea ilikuwa halizoeleki. Yeah, ilikuwa halizoeleki kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa naye sawa, na tatizo likitokea hajawahi kuwa na hiyo historia. Yaani amezaliwa mzima, mmekuwa tena. Mdogo wangu alikuwa hata kuumwa hivi haumwi kama sisi. Sisi tutaumwa mafua, tutaumwa, yeye alikuwa sio mtu ambaye anaumwa hivyo. Yeah.
Na sasa hivi unafanya nini sasa kwa kuendelea kutoa zaidi hii elimu?
Yeah, okay. Sasa hivi nimekuwa natumia mitandao ya kijamii, my platforms, kutoa elimu kuhusiana na afya ya akili, lakini sana sana elimu ambayo nakuwa natoa ni kupitia stori zangu binafsi. Unajua, kumsimulia mtu kitu kilichoandikwa kwenye kitabu, kuna mtu mwingine kama anaona unamdanganya, lakini ukielezea kitu ambacho wewe umekipitia inamsaidia mtu mwingine kupona ama kujua wapi akimbilie au afanye nini. Kwa hiyo nimekuwa nikitoa baadhi ya historia, masimulizi ya maisha yetu, na kwa namna moja au nyingine imekuwa inasaidia watu na wanajua wapi pa kwenda kupata misaada. Wengine wananipigia, wengine wanakuwa wananitafuta kwa messages hivyo.
Na umefanikiwa labda kukutana na watu ambao ndio wako kwenye hiyo situation ambayo wewe tayari ushaipita ya kuuguza na kuwasikiliza, na unajivunia kabisa kwamba hapa mimi nimefanya kazi?
Nakutana nao, unaweza ukapigia simu, mzazi analia, ana mtoto wake anaumwa, anakuambia sijui pa kuanzia na anahitaji msaada. Unakutana na mzazi kila neno anaongea analia. Sasa kwa sababu mimi nimepita huko, ninakuwa naelewa wanachokuwa nakisikia. Kwa hiyo ninachokifanya ni kumsaidia kuelewa kwamba hiyo ni ugonjwa kama magonjwa mengine na atapata msaada, na saa nyingine naenda kuwaona mpaka wagonjwa. Kama kuna mgonjwa alikuwa Mirembe pale alikuwa amelazwa, kwa nikaenda kumtembelea kama ndugu yake. Ya, na ikawa inaleta faraja kwa mzazi na huyo mgonjwa mwenyewe. Yeah.
Una mpango wa kuanzisha taasisi?
Mungu akipenda. Mungu akipenda, kwa sababu mimi kiu yangu ni kuona uelewa unakuwa mkubwa kuhusiana na hili, lakini nione watu wengi wanapata msaada, wasitelekezwe na wapone. Ya, sitamani kuona mtu amepoteza ndugu yake mapema, na sitamani kuona watu wananyanyapaliwa wagonjwa wa akili, kwa sababu mtu akiwa na ugonjwa wa akili sasa hivi kwenye jamii yetu, mtu akiwa na tatizo la akili anashindwa hata kwenda kuomba ruhusa kazini, kusema mimi ni mgonjwa nina tatizo la akili, anahofia kazi atafukuzwa. Lakini kama tukiwa na uelewa, mtu inakuwa rahisi kwenda amejaza sick sheet, mimi nina mental illness, anapewa siku za kupumzika nyumbani na anarudi, kwa sababu magonjwa mengine watu wanapewa ruhusa, ila mental illness bado. Kuna mtu mimi nawasiliana naye ana tatizo hilo na anafanya kazi ofisini, ananiambia kuna muda nashindwa kwenda ofisini, lakini nashindwa kusema ukweli, nahofia watanifukuza kazini. Kwa hiyo ninaamini kwa kutumia platforms ambazo niko nazo tunaweza tukafika mahali waajiri wakaelewa, pia wanafunzi wakaelewa, familia zikaelewa, ya tukasaidiana.
Sawa sawa, kwa sababu kama ambavyo umesema zamani masuala ya afya ya akili yalikuwa hayazungumzwi. Yaani huwezi jua tu, hata huko mtaani ukiona mgonjwa mwenye changamoto ya afya ya akili huelewi inatokeaje. Wengi tumekuwa hivyo na kuja kujua huko ukubwani. Unadhani nini kirekebishwe, nini kifanyike ili hii elimu ya masuala ya afya ya akili na changamoto za afya ya akili iweze kuwafikia watu wengi zaidi, lakini vile vile pia kuepusha ile familia zinapopata mgonjwa zinaanzia kwa waganga wa kienyeji mpaka mtu anakuja kujua kwamba nataka kwenda hospitali, tayari ameshachelewa.
Kikubwa cha kufanyika ni elimu. Elimu itolewe nadhani kuanzia ngazi za awali za mashule. Mimi naamini mtoto akianza kuisikia hii swala akiwa kuanzia darasa la kwanza, pengine itasaidia sana kupunguza changamoto hizi za afya ya akili na itawasaidia wengi, kwa sababu mtoto anavyokuwa vile akijua kuhusiana na elimu ya afya ya akili, endapo kuna kitu chochote anakipitia, mfano nyumbani yupo kwenye dysfunctional family, ni rahisi yeye kujua okay, nisipate ile tatizo, ngoja nimshirikishe mwalimu au labda niende nitafute msaada kwa daktari hivyo. Kwa hiyo itasaidia sana kupunguza hii changamoto. Kwa hiyo elimu, yani elimu tutaenda mbele, tutarudi nyuma, elimu inakaa namba 1, namba 2, namba 3. Lakini pia media zetu kama hivi, tunashukuru sana Dodoma FM kwa kutoa elimu, na media zetu zote zikiwa zina push zaidi kuhusiana na elimu ya afya ya akili itasaidia jamii sana. Media nyingi unakuta tunapewa taarifa za watu wamejiua, wamejinyonga, wamekunywa sumu, lakini hatuambiwi tufanye nini ili tusaidie hizo madhara zisitokee. Pale tunavyoona taarifa mtu amejiua, lakini kumbe kwa kuna chanzo kwa nini kajiua. Unakuta chanzo ni mtu alikosa 5,000. Basi tuwe na zile elimu kwamba mtu akikwambia labda hana hela, hana chakula, anapitia changamoto hii, tufanye nini ili tumsaidie asiweze kujidhuru? Kwa sababu kujiua sio udhaifu, ni mtu amefika mwisho.
Amepitia mengi.
Amefika mwisho.
Na ikitokea mtu amejiua labda kwa sababu hiyo amekosa 5,000, utasikia 5,000 tu.
5,000 tu.
5 tu kweli.
5,000 tu.
Au mtu mwingine kamdhuru mtu kwa sababu niliwahi kuona taarifa moja, kuna mtu ni mfanyabiashara sokoni, alikuwa anamdai change shilingi 200. Sasa alivyoona hajamrudishia change yake, akaenda akachukua chungwa. Alikuwa anafanya biashara machungwa. Yule alikuwa anadai hela, akaenda akachukua chungwa kwenye ofisi yake yule. Alivyorudi akakuta chungwa limechukuliwa, akauliza nani kachukua fulani. Kwa mfano akasema sina kudai 200 yake, akamchoma kisu. Kwa hiyo unakuta sasa labda huyo mtu ana stress zake, ana mambo yake mengine, ugomvi sio hilo chungwa wala shilingi 200.
Na hapo ugomvi sio chungwa.
Yaani anapata mawazo mengine hayo. Sasa stories zinakuja huko mtaani, yaani chungwa tu shilingi 200 na vitu kama hivyo, kumbe kuna changamoto nyingine.
Unaona, sasa tukipata elimu tunaweza kupunguza madhara kama hayo, kwa sababu kama huyo issue sio chungwa, unaweza kukuta huko ana malimbikizo ya vitu vingi.
Yeah. Malimbikizo ya vitu labda mikoba, mikopo, vitu kama hivyo, marejesho hayo.
Kwa hiyo imefika muda ameshindwa kuhandle, kaweza kudhuru. Na hata pale Mirembe kuna wagonjwa ambao wako kule, wako kama wagonjwa lakini wametenda makosa, mfano kudhuru, kuua. Lakini kwenye uendeshaji kesi wanagundulika kwamba huyo mtu alidhuru kwa sababu ya changamoto ya afya ya akili.
Changamoto.
Kwa hiyo wapo kule wanapatiwa matibabu, wapo hao watu. Kwa hiyo tukiwa na hii elimu hatutafika level ya kuuana. Na tukiwa tunajifunza kusikiliza zaidi kabla ya kuongea, kuzungumza, tutaweza pia kusaidia watu, kwa sababu kuna mtu anakuja naanzia mbali kutaka kukwambia tatizo langu, lakini kwa sababu unanijibu kabla hata sijamaliza, siwezi tena kuendelea kukwambia. Nakwambia tu mimi na stress bwana, mimi mwenyewe jana nilikuwa na stress lakini nilitoka, siwezi tena kuendelea na baki nacho kinaendelea kunitesa. Kwa hiyo tujifunze kusikiliza zaidi kabla ya kuanza kutoa ushauri.
Yeah. Sawa, tunakushukuru sana Fortunata kwa kuja. Kama una chochote muhimu ambacho unatamani kuzungumza na mtu anayekutazama sasa hivi kwa dakika moja, karibu.
Asante. Kwa dakika moja, kikubwa tutumie pia platform zetu vizuri. Social medias jamani. Watu wengi tumekiona kwenye mitandao, tunaona happy posts lakini watu wana sad faces. Kwa hiyo tuwe makini sana, tujali tunachokiongea, tunachokiandika, tusiwadhalilishe watu. Unajua kuna mtu anaweza akamsema miguu yake mibaya, lakini kumbe hiyo miguu mibaya ya mtu inamfanya mwenzake yuko very stressed au anapata matibabu ya hiyo miguu kuwa vizuri. Kwa hiyo tuwe na upendo, tuwajali wengine, tulinde afya za wenzetu na pia tulinde afya zetu. Yeah, hivyo.
Asante sana, tunamtakia kila la heri kwenye haya mapambano.
Asante, nashukuru. Asante, nashukuru.
Tumefika tamati mtazamaji kwa siku ya leo, tayari saa 3 kamili. Kesho tutakuwepo hapa kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 3 kamili asubuhi. Mimi naitwa Mariam Matundu, mwenzangu ni Alfred Bulaya, na uwe na siku njema.
Kutana na Auto Mechanics and Wheels, mabingwa wa kutoa huduma za magari. Auto Mechanics and Wheels tunatoa huduma za magari kama vile wheel alignment.